Na maandiko yanavyosema. Lakini kitu cha tatu na cha mwisho kwa leo ambacho nataka nikiweke sawa ni kwa habari ya issue ambayo tunaona baadhi ya watumishi wa Mungu wanakuwa na mabodyguard, maprofeti, hasa maprofeti wanakuwa na mabodyguard au watu ambao pengine wanakuwa wanaambatana nao kwenye huduma. So watu pia wamekuwa na doubt hapa. Watu wengi sana au baadhi ya watumishi wamekuwa na doubt hapa, inakuwaje mtumishi analindwa nini na nini? Kwanza nikutahadharishe kwamba mtu hawezi kumlinda mtu mwenzake, tunalindwa na Bwana. Sawa sawa na lile neno la Zaburi 127 pale anaposema kwamba Bwana asipolinda wote walindao wanakesha bure, na Bwana asipojenga mji wote wajengao wanafanya kazi bure. So kutokana na baadhi ya maneno hayo, kwanza nikupe attention au nikutahadharishe kitu. Hatulindwi na wanadamu, tunalindwa na Bwana. Lakini ili swala la kutembea na mabodyguard, mbona Paulo, tusome kwa Paulo kwanza kabla hatujaenda kwa Yesu mwenyewe. Tusome kwa Paulo. Matendo ya Mitume sura 28 mstari wa 16. Tunaona Paulo alipewa kabisa na mapolisi. Na mapolisi kabisa au askari kwa lugha ya kisasa tuite askari, au tusome kabisa ili twende sawa. Matendo ya Mitume, soma na mimi pale. Matendo ya Mitume sura ya 28 mstari wa 16. Yekora paikaza mandora bashakataikiza 18 28 16. Biblia inasema hivi: tulipoingia Rumi, Paulo alipewa ruhusa kukaa kwake mwenyewe pamoja na askari aliyemlinda. Pamoja na askari aliyemlinda. No matter utatafsiri vipi, lakini neno linasema Paulo alipewa askari wakamlinda. Sasa nikuulize wewe, kati ya Paulo na wewe yupi, au kati ya neno hili na unavyosema wewe, wapi na wapi? Kwa hiyo hivi ni vitu tu vya kawaida, vitu ambavyo uhitaji kuweka sana doubt, kwa sababu ukiweka doubt ni vitu ambavyo havina maana. Hebu hubiri injili watu waokoke. Hubiri injili watu wainuliwe. Hubiri injili watu waponywe. Acha kujadili vitu ambavyo havina maana. Na hii unakuta kuanzia mtumishi anapoingia kwenye madhabahu, amepewa madhabahu ahubiri, dakika karibia 20 anazungumzia tu kwa habari ya kuchafua huduma za baadhi ya watu fulani fulani au baadhi ya manabii fulani, au manabii fulani nini na nini, au mtumishi fulani nini na nini. Hebu hubiri injili, hubiri kile kitu ambacho Mungu anataka watu wasikie. Kuna baadhi ya vitu ukiwasikilizisha watu unaiua injili, unaibomoa injili. Unabomoa injili kwa sababu gani? Hiyo kazi ungemwachia shetani yeye mwenyewe. Sasa wewe unapochukua nafasi hiyo, hauna tofauti na lile neno ambalo Yesu alimwambia Petro wakati Petro anakataa, anasema hapana Yesu, hautakufa, na ikibidi wewe kufa basi mimi acha nife kwa ajili yako. Unaweza ukasikia Yesu alimwambiaje? Alimwambia Petro, embu toka nyuma yangu wewe shetani. Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu unaweza ukawa unavisema ukachukua nafasi ya shetani, yani ukamruhusu shetani aitawale akili yako kwa muda. Kwa hiyo usiwe sehemu ya kumtangaza shetani madhabahuni. Embu ukiwa kwenye madhabahu ya kwako, popote pale ulipo, hakikisha unamtangaza Mungu. Haya mambo mengine haya, embu acha, hukumu hizo ni za Bwana. Kama unahisi kuna swala haliko sawa kwa mtumishi fulani, wewe haujamuita wewe. Haujamuita wewe, na sana utakachokuwa unakifanya unaweza ukamkufuru Roho Mtakatifu, na wewe unafahamu kwamba dhambi ya kumkufuru Roho Mtakatifu unajua. So hivyo vitu vitatu nime